Mahusiano yameumbwa kuwa kitu kizuri, lakini wakati mwingine maumivu mengine watu tunajitakia wenyewe. Hebu imagine mtu amesema wazi hakutaki, wewe unamng'ang'ania wa nini? Unaona dalili zote kwamba hakufai, ila unajipa moyo labda atabadilika. Huwezi wewe kumbadilisha, ni Mungu ndio huwa anambadilisha mtu. Mtu mwingine unakuwa naye kwenye mahusiano lakini hajawahi kuonesha mapenzi ya dhati. Kwa 100% ni wewe tu ndio unayewajibika, ndio uliyashikilia hayo mahusiano kiasi kwamba wewe tu ukiacha, ukizembea kidogo, basi mahusiano yamevunjika. Unakaa kwenye mahusiano na mtu hajali chochote, kwamba wewe una shida fulani hawezi kusikiliza, ila yeye tu akiwa na shida ndio unamsikiliza. Unajisubject kwenye mahusiano ambayo kimsingi wewe ndio unajitafutia maumivu. Mtu hakuhitaji, lakini wewe ni kama vile unang'ang'aniza. Of course ni kweli inawezekana unampenda, lakini mahusiano tunasema yes, kufanye uwe mjinga. Inatakiwa kidogo uwe unatumia akili. Pamoja na kuzama kwenye mapenzi, acha sehemu kidogo ya kutumia nini? Ya kutumia akili. Wakati mwingine mtu anaachwa mara tatu, anarudiwa, unakuta mtu amekuacha, akienda huko mambo yakimshinda anarudi kwako. Yaani wewe ni kama hospitali ya kutibu magonjwa ya mapenzi yake. Hapana, lazima ujitambue, unaishi kwenye maumivu ni kwa sababu hujaamua kuchukua tu maamuzi mwenyewe na kujitambua. Kwa hiyo maumivu mengine kwenye mahusiano ni vile wewe unayataka. Kwa nini ukae na mtu ambaye hawezi kukuthamini, hawezi kukupenda, hawezi kukujali? No. Kwa hiyo maumivu mengine ni ya kujitakia. Usimruhusu mtu akuadhibu, akupe mateso eti kwa sababu tu unampenda. No, mapenzi au mahusiano yamewekwa kuwa kitu cha furaha, kitu cha kuwapa furaha wote wawili. Sio mmoja awe anateseka mwingine anapata raha. Hapana.